Bwana, mambo vipi? Mimi ni Pablo Almas kutoka Manara TV. As I told you kwamba nitakuletea exclusive interview na Babu, na hatimaye siku imetimia, siku hii ya leo ambapo tumeweza kumtembelea nyumbani kwake na kujua mengi sana ambayo labda haukuwa unayajua kupitia channel yoyote ambayo uliwahi kumsikia Babu akiongea ama kupitia mitandao yake ya kijamii na mtu yoyote yule ambaye amemposti. Lakini siku hii ya leo Manara TV tumefunga safari mpaka nyumbani kwake kujua mengi zaidi ukiachana na mziki na maisha nje ya mziki. Mimi ni Pablo Almas, kuwa sambamba na mimi. Babu, asalamu alaykum.
Oi. Mbona msukuma sukuma bwana, nzungusha zungusha.
Naona kiti chako chenyewe kinahitaji kidogo uslide kama hivi.
Eh, we mtu wa mazoezi alafu unagamia gamia, usigamie bwana.
Sasa Babu, kwa hiyo wewe hapo umeweka hiki kiti ni kwa sababu ya uvivu au?
We ongea tu. We kaa kwako, mi kwangu. Yeah.
Why?
Raha sio uvivu.
Huu uvivu bwana, yaani unataka raha raha nyingi.
Sasa hapa duniani tumeitwa tufanye nini? Kula raha tu. Makasiriko. Nazeeka haraka bwana. Karibuni sana bwana.
Asante sana. Babu, watu labda wangependa kufahamu kwanza majina yako yote, maana kila mtu babu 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 babu, huenda labda watu hawajui kwamba babu, ukiachana na babu, jina langu kamili ni haya hapa.
Mimi naitwa Saif Kasim Salim.
Saif Kasim Salim.
Yeah.
Mzaliwa wa wapi?
Tanga mjini. Tanga mjini.
Da, umevamia au kulikuwa na malengo ya kuja hapa?
Ni katika mtiririko wa maisha. Hata kwenye vitabu vya dini wamesema tembeeni mpaka China, unapoona pana maslahi basi unaendeleza. Yeah.
Babu, safari yako ya mziki ilianzia wapi?
Mimi bwana ni napenda mziki tangu mtoto. Mbona wanizungusha zungusha bwana? Wewe usiwe mvivu bwana.
Basi wacha mimi nikusogelee vizuri.
Bora hivi bwana. Wacha mimi nibembee. Sasa ukinisukuma hivi unakuwa unanyima pose.
Na kujiba pose. Tuambie babu, safari yako ya mziki ilianzia wapi?
Mimi ni napenda mziki tangu mtoto sana. Yaani nafikiri tangu niko darasa la 4 hivi. Kwa sababu mzee wangu pia alikuwa na bendi ya mziki. Kwa hiyo zile jeans nafikiri ndio kwenye watoto 11 nafikiri kama wawili watatu tu ndio tulirithi kwa mzee Kisauji. Kwa hiyo ndio nilikuwa napenda mziki tangu niko shule hivyo yani. Nilipokwenda kusoma Nairobi mwaka 72 hivi nafikiri, 72, 73 hapo.
Hapo mimi sina hata dalili.
No, 72 ndo nilianza la kwanza. 75 nikaenda Nairobi, alichukuliwa na kakaangu. Nikasoma kule. 77 ile East African Community wakati inavunjika ndio tulirudi huku Tanzania. Lakini mimi wakati nasoma kule niko darasa la 4, nilikuwa nachezea timu ya shule. Nilikuwa na mpira na ujua zaidi kuliko hata muziki.
Mtu akikuangalia sasa hivi sura yako haifanani kama ulikuwa unapenda mpira kabisa.
Yeah, nilikuwa darasa la 4 nafikiri nachezea timu ya shule. Can you imagine? Kwa hiyo utoto utoto ule niliwahi kutishwa kule Kenya na jamaa kule wakaniwekea mapenseli, ukifunga tena magoli tunakuchinja.
Bwana.
Sasa ule uoga mimi nika mziki, kwa nini nife kwa ajili ya nani? Kumbe kuna kipaji kingine ndani yake ndio ikatokea muziki.
Una takriban miaka mingapi sasa hivi upo kwenye game ya muziki?
Mwaka 84 nilipomaliza darasa form 4 ndo 85 rasmi nilianza kwa bendi nyingine, nikaenda kufufua bendi ya mzee ikashindikana, nikafufua Black Star ikashindikana, mpaka watu wakaniambia sasa una vyombo, kwa nini usianzishe ya kwako? Kwa hiyo harakati zilianzia hapo mwaka 90, 91 ndo nikafungua bendi ya Bablum Tanga kule.
Katika uzinduzi wako wa bendi ya Bablum kuanzia Tanga, hebu labda tuambie kupitia Manara TV, ugumu ulikuwa wapi kuanzia upatikanaji wa vifaa, wasanii, hata kupata baadhi ya show, especially kama unavyosema umeanzia Tanga?
Ugumu ulikuwa ni umwinyi fulani hivi, kwa sababu tulipoanza tulipata mitihani mikubwa sana ya kutishwa. Na vile sisi tulikuwa bado ni vijana tunaogopa kurogwa, mbwa hiyo bendi haiendi popote, mtahakikisha, unaona ile hofu. Vyombo ilikuwa ni mtihani mkubwa sana kuvipata kwa sababu maduka ya muziki yalikuwa hakuna. Unanunua chombo hapa kimoja pale, akija baharia kutoka nchi za nje, kaja na kinanda unanunua, unaweka. Kakangu Mungu amrehemu anaitwa Dibu, ni maarufu sana, alishawahi kuwa goalkeeper wa Yanga miaka hiyo, anaitwa Ghalib. Yeye ndo alikuwa sana yuko Dar es Salaam, wale msondo ngoma wakiletewa vyombo vipya na chama vile vya zamani wakiuza, kakaangu ananunua, ananiletea, ananisupport. Kwa hiyo naendelea kupata Tulianza kupiga mziki sisi na maspika ya nyumbani na yale maspika ya msikitini yale Allahu Akbar, ndio tulianzia bendi.
Yaani ndio ulikuwa unapiga midundo.
Hey, we imagine mpaka leo tuko hapa.
Eh bwana. Na upatikanaji wa wasanii kwa upande wako ilikuwa vipi? Maana tunajua bendi bila wasanii haiwezi kawa bendi.
Miaka yetu sisi ilikuwa hatupigi mziki kama biashara, tunapiga kama hobby. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kitu kikiwa kizuri watu kuja wenyewe, wala haikuwa haina shida. Na tukapata bahati, tukapata vijana watunzi wazuri sana. Kwa hiyo nyimbo za Bablum kwa kusema kweli siwezi kusema pale. Kuna kipindi tulipata mdada mmoja mzungu alikuja kufanya utafiti, akatufundisha jinsi ya kutengeneza melody zile. Kwa hiyo ndio maana unakuta nyimbo za Bablum hazipigwi na bendi nyingi kwa sababu ni ngumu. Vijana hawataki kusoma au kuja kuuliza kwamba zinapigwaje. Wewe ukisikia asu inavyopigwa na bendi nyingine utacheka.
Naonaga kwenye mitandao mpaka watu sometimes wanaulizaga hivi ni wewe kweli unaimba au unaekeaga nyimbo?
Ya, hizo ni bahati. Baada ya pale tukatunga tunga manyimbo, nikapata nafasi ya kwenda Marekani, nikasoma audio technology, sound engineering. Kwa hiyo nikawa na vitu vingi ambavyo naweza kuseti mziki kiasi kwamba mtu akahaamini kwamba huyu anaimba au nakuja sana kunyang'anywa microphone. Mtu anajifanya anakuja kukutunza alafu anaiondoa hivi asikie je sauti inatoka. Anaimba kweli bwana. Unaona, alafu anakurudishia. Kwa sababu music is not noisy, music sio kelele. Hizi elimu tuzitoe kwa vijana kwa sababu mimi nawaonea huruma. Microphone wanazotumia wao, kama ingekuwa nazitumia mimi na umri wangu, saizi ingekuwa siimbi. Koo lishakata hili. Unaona eh? Kwa hiyo wanakuja wasanii, ni sometimes ni afadhali kumpa mpenzi microphone vile ninavyofanya, anaimba vizuri kuliko msanii mwenzangu. Volume iko namba 7, akija msanii mwenzako kuja kuimba unairudisha namba 2 ndo anaweza kuimba. Ina maana we unapayuka huimbi.
Kwa hiyo tofauti uko wapi sasa kwa wanamuziki? Ni kwa sababu hawasomei muziki, hawaujui, ama ni shida iko wapi?
Wao ni too much no. Wengi ni too much no, nakwambia. Washajua. Yaani mtu akipata sifa, akipigiwa makofi, akitunzwa anaona anajua. Which is totally wrong. Umeona eh? Kwa hiyo hizi tekniki wasome hata kwenye mitandao kama wataki kupewa na babu, it's okay. Mimi nilizitoa bure sana miaka ya nyuma. Wewe wakati mdogo sana nakumbuka. Nilizitoa sana bure. Wakawa wananiramba kichogo, wananiambia mzee anapenda sifa. Kaona ala, akaja Msamaria mwema akaja akanambia. Niambia okay, kumbe napenda sifa eh. Hii counseling ninayokupa ulitakiwa unilipe, nakupa bure bado unaniambia nataka sifa. Basi, okay, nimekuelewa. Baki nayo. Mimi nikafunga mdomo wangu, nikafanya ya kwangu. Leo anakuja tena, oh babu tufundishe, naambia we leto dola 100.
Babu, utofauti gani unauona kati ya mziki wa kipindi hicho cha 1990 kuanzia 2015 mpaka kuendelea? Utofauti gani mkubwa haswa ambao unauona na hauwezi kuulinganisha na zamani?
Vijana sasa hivi wamepata bahati kwa sababu imekuwa ni kama vile mtu kakanyaga ganda la ndizi. Sisi ilikuwa mpaka utunge nyimbo 8, utengeze kaseti ndio ujulikane utoke. Sasa hivi mtu single moja unatoka. Umeona eh? Sasa waitumie hiyo nafasi, lakini wasifanye haraka. Sio lazima tu eti miezi miwili mitatu mtu umetunga wimbo. Ndio maana matokeo yake zinakuwa zinakuja kufanana. Tulizeni vichwa vijana. Huna sababu ya kuimba nyimbo 70 ili ujulikane. Nyimbo moja tu inakutosha. Sasa kwa nini uharakishe? Umeona eh? Fuateni wataalamu, sio lazima babu wako kina wazee, kina Bichuka, kina nani. Tunafanyaje hapa? Wakenya wanafanya sana hicho kitu, kufuata wakongwe. Na wengi Wakenya wanasoma. Sasa tuige hivyo vitu. Umeona? Sisemi vibaya kwamba Watanzania hawasomi, wewe wapo wanaosoma, lakini nadhani wengi wanaosoma wako kwenye makanisa, sio wanaokuja kwenye mziki wa jamii. Sasa hawa wanaokuja kwenye mziki wa jamii, mtu atengeza, kisha ingia studio mtu katunga, kaipeleka YouTube, alafu akutumia linki, oh babu naomba support. Support ungeniuliza tangu unatunga.
Huwa wanakosea.
Wanakosea sana. Wanadanganywa na yule mziki sound ya studio ile tu tu, hiyo hata kiki ipige disco tu kwenye disco ikipiga tu tu basi. Kwa hiyo wawe makini vijana, wasikurupuke wala wasione kwamba eti kwamba lazima mtu awe mziki ndio utamlipa. We tengeza wimbo wako mzuri kwa muda, utupe kwa jamii, fanya shughuli nyingine, acha majibu yatatoka vipi. Mimi hata nikikuposti mara 100 kama jamii haijaamua kwamba hiki kitu kizuri, umefeli. Kwa hiyo huna sababu ya kumsumbua mtu, nisaidie kushare, sijui nini nini nini, fanya challenge wimbo wangu. Nafanya challenge haunivutii, sasa nafanya nini?
Babu, labda watazamaji wangependa kufahamu bendi ya Bablum imekufikisha wapi?
Na kwa mziki kwa ujumla.
Bendi ya Bablumu mimi bana imenipa mambo mengi sana. La kwanza kubwa zaidi ni kupata jamii kubwa kunifahamu. Hiyo ni credit ambayo siwezi kuilipa. Bablumu imenifanya mimi nimeenda Marekani mara mbili, naenda kama naenda Morogoro. Umeona eh? Bablumu hiyo imekuja kugeuka tena sasa ikaja ikaingia kwenye masuala ya jamii ya kisasa waliokuwa hawanijui kama mimi ni mwanamuziki, kuingia TikTok sasa ilikuwa mimi nikitoa majibu mawili matatu yale ya nani ya kuweka watu sawa, naweka wimbo wangu mmoja. Nikitoa mawili naweka mmoja.
Na inatembea.
Sasa kumbe huyu mzee mwimbaji, umeona? Kwa hiyo Bablumu inatupeleka vizuri sana. Inatuunganisha na jamii kubwa mno ambao walikuwa hawatujui sasa hivi wanatujua. Sisi tulivuma zaidi zamani kuliko sasa hivi.
Kwa kama unakumbushia enzi.
Imerudi tu, ni kudra za Mungu. Maana mimi sijatafuta kiki, nilikuwa mwenyewe nimekaa zangu mwenyewe najilia bata zangu. Watu wakaingia wenyewe kumchokonoa chokonoa mzee. Kumbe ndo kampiga chura teke.
Una jumla ya wasanii wangapi katika bendi yako?
8, tuko 8 ya.
Na wanalipwa vizuri, maana tumeona kuna kuwaga na changamoto nyingi sana kwa wanamuziki especially kwenye malipo.
Yaani kama kuna bendi anaweza kuja kumchomoa msanii wangu mimi, nampa milioni.
Kwa nini?
Bendi yoyote.
Kwa nini?
Na walipa vizuri sana.
Na walalamiki.
Subutu. Alafu na wasanii wengine pia wanajua yani kwamba kwa babu. We acha bwana.
Ukiachana na malipo pia wanakufanyia kazi yako ipasavyo ama kuna changamoto nyingi sana unazipitia?
Ni ndogo ndogo za ujana, vijana, lakini nashukuru kwamba ukiongea nao wananuna kidogo afu baadaye wanaelewa. Ah, babu bwana tusamee. Naambia basi twendeni. Mkitaka kufika msitake mambo yenu ya nani. Nyinyi mfuateni babu tu zile njia anazowaambia hizi. Na mabaya yangu yaacheni, lakini mengi ni mazuri. Maana mimi siwezi kununua microphone ya bendi yangu nikupe wewe uimbe alafu nikubanie. Sasa faida yake nini? Kwa hiyo nataka vyombo vyangu vifanye kazi, lakini kwenye standard ambayo sio akishuka babu akipanda mwingine kuonekane tofauti. Mimi nataka kila anayepanda level zetu iwe ile ile, yani ku maintain standard is the most important thing. Umeona eh? Sio unaimba nini? Hapana, hicho nitakutukana kama nimekuzaa mimi. Umeona eh?
Ratiba yako ipo vipi babu? Labda watu wangependa kufahamu Bablumu, ratiba yake iko vipi kwa wiki, anaimba wapi na wapi, saa ngapi hadi saa ngapi?
Permanently sasa hivi kwa sababu huu mwezi wa Ramadhani ni Jumatano kama leo tunakuwa Peacock Hotel pale Kisutu. Kuna kuwa na African Night, vyakula vya Kiafrika sana vitamu, lakini da hapana. Na Ijumaa tunakuwa Johari Rotana Posta pale. Na Jumapili tunakuwa Sawasawa Bay Mikocheni. Zamani walikuwa wanaita Mbalamwezi pale. Kwa hiyo hiyo ndio ratiba ya babu kwa wiki kwa kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani. Lakini kabla hapo ilikuwa tunafanya sehemu nyingi. Sehemu nyingi kidogo zimesimama simama.